Suluhisho la magonjwa ya ngono. Mwenyezi Mungu ametujalia vitu mbalimbali ambavyo vikitumiwa ipasavyo ni msaada mkubwa katika maisha yetu ya kila siku, hususan katika kujenga afya zetu. Iliki ni moja ya viungo vinavyofahamika na watu wengi, hususan wakazi wa mwambao wa bahari ya Hindi. Unatumiwa karibu kila siku katika shughuli mbalimbali ikiwemo za mapishi. Wapishi wengi wanapenda kutumia iliki kwa kuwa inaongeza ladha na harufu nzuri kwenye chakula. Asili ya iliki ni nchini India, lakini kwa sasa kiungo hiki kinastawi katika maeneo mbalimbali duniani. Iliki ina virutubisho vingi ikiwemo pia vitamini A na C, madini ya calcium, potassium, sodium, copper, zinki, magnesium na madini ya chuma. Kwa mujibu wa kitengo cha kilimo lishe nchini Marekani, iliki ina carbohydrate gramu 68, protini 11 na nyuzinyuzi gramu 2. Faida za iliki ni kuipa figo uwezo wa kuondoa taka mwilini, kusaidia kuweka sawa mfumo wa umeng'enyaji chakula tumboni. Pia inasaidia hali ya kiungulia na tatizo la gesi tumboni. Kwa wale wenye tatizo la kukosa choo, iliki inasaidia sana kuondoa tatizo hilo. Saga iliki kisha tumia unga wake kijiko kimoja cha chakula katika uji ama kwenye kikombe cha chai. Fanya hivyo muda wa wiki 2, utapata matokeo bora kabisa. Kwa mujibu wa utafiti uliwahi kufanywa na chuo cha Pharmacy of King Saud kilichopo Saudi Arabia, ulibaini uwezo mkubwa ulionao iliki. Pia katika utafiti huo ulionyesha kuwa una uwezo wa kuboresha mishipa ya damu kwenye moyo na hivyo kuulinda dhidi ya magonjwa mbalimbali ya mfumo wa moyo. Vile vile iliki inasaidia kuondoa tatizo la maradhi ya kinywa kinachotoa harufu inayoudhi wengine. Pia tumia iliki kutibu vidonda mdomoni na matatizo ya kinywa kwa ujumla. Tumia unga wa iliki uliochanganywa na maji ya uvuguvugu kwa kusugutua mdomo kila muda ama ndani ya wiki 3. Pia iliki inasaidia wenye tatizo la maambukizi kwenye njia ya mkojo sanjari na kupambana na magonjwa mbalimbali yakiwemo ya kuambukizwa kwa njia ya kujamiana. Saga iliki unga wake kijiko kimoja cha chakula. Tumia katika kikombe cha chai chenye uji mwepesi. Fanya hivyo muda wa wiki 2. Utapata nafuu na hata kupona kabisa. Iliki pia inasaidia kukabiliana na hali ya maambukizi ya mafua na kikohozi pamoja na kuondoa maumivu ya viungo vya mwili. Dalili za matatizo ya saratani ya shinikizo la damu, iliki inaweza kuwa suluhisho inapotumiwa kwa maelezo ya wataalamu wa afya. Kiungo hiki adhimu kina uwezo wa kuondoa dalili za tatizo la pumu na matatizo kwenye mfumo wa hewa. Pamoja na hayo, iliki pia inasaidia kufifisha hali ya kichefuchefu na hivyo kumsaidia mgonjwa mwenye hali hiyo kutotapika. Kiungo hiki kinapochanganywa na unga wa mdalasini kinasaidia kupunguza maumivu ya koo. Na hicho ndicho nilichoamua kukwambia leo. Kubwa kuendelea kuithamini iliki na kupata mambo kadha wa kadha ili afya iwe bora zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, najua pia utakuwa umejifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi nikwambie tu, kujifunza ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukawa na afya bora na mambo yakawa vizuri zaidi. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kuendelea kutembelea TV ya Mtaalamu Mandai ili kupata vitu kwa kina na kupata elimu mbalimbali za.